Mke wangu, mke wangu, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi haya? Mimi najua mke wangu unanipenda, mke wangu, huwezi kunisaliti. Amka basi mke wangu, eh. Kuja mimi mmeo niangalie basi.
Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu, nitabaki na nani mimi?
Samahani sana mume wangu kwa maamuzi niliyochukua. Najua itakuumiza, lakini kulikuwa hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Lakini ukweli ni kwamba mimi rafiki yako sikutembea naye. Ni umaskini wetu uliopelekea mimi kushawishika. Nisamehe sana mume wangu. Nimechukua maamuzi haya kwa aibu na fedhea, lakini naomba uondoe wasiwasi, kodi nimeshalipa. Kweli mume wangu, nakupenda.
Hapana, hapana.
Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri, kifo.
Ah, rafiki yangu Chendu, niliahidi kuwa nitakupa zawadi na naona kabisa kiza kisiingie kabla kukupa zawadi. Ah, zawadi yenyewe ni kwamba mimi kule bwana nafanyaga kazi kule, eh? Nafanya kazi pale Tandika pale, au sio bwana, eh? Tandika, Tandale na uza mitumba. Vipi hapo? E, chama lako hilo. Ah, lakini bado haitoshi, eh? Nimekuletea nyingine form 6 nyingine, najua sasa mkamo wako huu. Wewe ni rafiki yangu sana Chendu, haki ya Mungu, siwezi kukuacha. Lakini mbali zaidi nikakutafutia na batiki. Eh? Hii ni katalogi mwanangu. Wahaya wengi wanapenda kuvaa nguo hizi. Mwenyewe tena wanavaa sare sare chini na juu, kawa na kwenye shughuli. Wahaya wengi sana hizi wanazipenda. Wanavaa watu wenye hela tu. Nikamwona nimletee rafiki yangu. Lakini bado sijakuacha mbali, nikakuchukulia na white. Ki white chenyewe kabisa cha duka. Hii kama cha duka hiki, umeona? Akina kwa pala mzungu hiki. Lakini zingine hizo kwa pala mzungu lazima ulisikie huko. Si mtumba. Ah, nadhani hii itakuwa ya mwisho basi, usichukue zote na mjomba akakosa nguo bure. Ah, hii hapa nyingine ya mwisho.
Rafiki yangu. Mimi niseme asante sana kwa zawadi.
E, na mimi asante sana kwa kupokea bwana.
Yaani hakika wewe ni rafiki wa kweli.
Nakumbuka mbali sana. Nakumbuka kipindi kile tuko shule, mimi nakuwa mtu wa mwisho tu kutoka mwisho.
Naomba uniambie ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na dada yangu?
Kipunje cha ubwabwa kivipi?
Muda si mrefu nimekuona na dada yangu mkizungumza, kisha ukampa bahasha yenye hela. Inaonyesha kuna biashara ambayo inaendelea kati yenu. Ndio maana nakuuliza na nahitaji kujua ni biashara ipi inayoendelea.
Sasa kama uliona nampa pesa dada yako, eh? Sasa kwa nini usiende kumuuliza dada yako, unakuja kuniuliza mie?
Hapo unavyoniona nimetoka kuzungumza na dada, lakini hamna alichonijibu cha maana nikamuelewa. Sasa kama mmekubaliana, mnijibu shortcut. Nahitaji kujua hiyo ajenda ya siri mnayoifanya ni ipi?
Hey! Mbona hutaki kunielewa? Nimekwambia nenda kamuulize dada yako. Next time ukirudia tena mambo itakuwa ni mbaya mbaya. Coca-Cola.
Shirikina umewaja kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana amefumwa na tungure jamaa.
Yaani mimi mtu wa mwisho hapo kutoka mwisho. Lakini mwisho wa siku muda mwingine unanisaidiaga. Nagerezea kwenye mitihani yako. Kidogo imenisaidia kutoa ujinga ile. Kugerezea? Hakuna kutoa ujinga kimaisha. Kwa sababu unakuwa na mbinu hata kama hujasoma, ukienda mjini unakuwa na mbinu, je, nitakulaje? Ndio mbinu ya kugerezea shuleni. Ndio maana nawashauri wanafunzi wapende kugerezea shuleni ili wakimaliza shule hata kama wamefeli Watajua jinsi gani ya kujiongeza Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji gumu.
Sasa basi, wewe kwa kuwa umeniletea zawadi, na mimi pia sina budi, nitakuandalia zawadi, utakapoondoka utaondoka nayo.
Ah,
Kama ulivyokuja wewe ghafla, basi na mimi nitakuandalia zawadi ya ghafla utaondoka nayo.
safi sana rafiki yangu, safi sana. Ah, na niseme kitu kingine tu kwamba hizo nguo peke yake hazitoshi. Nataka nikiondoka Dar es Salaam niondoke na wewe. Umeelewa vizuri eh? Wewe sio wa hivyo, Chendu umezeeka. Lakini angalau wenzako mimi na mafuta mafuta. Na mafuta usoni. Mjini kuna takatisha, tunaondoka wote mjini. Sawa bwana?
Sawa, hiyo hamna shida.
Eh?
Mbwego, mzee Mbwego.
Vipi mdogo wangu Kibisa?
Ah, safi mzee Mbwego. Unajua kilichotokea kwenye nyumba zako za kupanga kule chini?
Kilichojiri kwenye nyumba zangu za chini sina habari yoyote.
Yule Shunda mpangaji wako. Sasa mke wake kakutwa kajinyonga mle ndani.
Mke Shunda kajinyonga mule ndani?
Ndiyo kajinyonga.
Unajua huyo mke Shunda mimi kaniletea hela yangu ya kodi leo hapa. Alafu unakuja kuniambia habari za kujinyonga, una uhakika?
Mzee Mbwego, kama uamini twende ukajionee mwenyewe. Kuna watu kibao hivi wamejazana kama nzi.
Twende.
Kipunje, mbona unatembea umenywea, yani kama umeonewa? Ujue wakati upo kule mbali nikawa nasema yule mbona kama kibwengo, lakini pia nikawa najiuliza mbona hakuna kibwengo cheupe, kumbe ni mdogo wangu Kipunje. Ehe, niambie una shida gani? Maana naona unatembea mikono nyuma na nyuma kuna mikono.
Hapo unavyoniona nimetoka kumshuhudia dada akiwa anaongea na mtu alafu akakabidhiwa pesa kwenye bahasha. Na katika kuwasikiliza vizuri niligundua anazungumzia mashamba. Na inaonyesha fika kwamba dada ameuza shamba.
Ameuza shamba? Sasa nani amempa idhini ya kuuza shamba? Wakati hata kikao cha mwisho hawajakaa kukaa kama wanandugu, kujua kwamba hiki ndio cha kwake, hiki sio cha kwake, anaenda anachukua tu mamlaka, anafanya vile anavyotaka yeye. Yaani unajua Nuru sasa ameanza kunichosha, amekuwa anafanya vitu ambavyo sasa vinanichanganya katika kichwa changu. Amekuwa kama baradhuli, anafanya mambo ya ovyo, ukimsema kavimbisha mdomo kama bata mzinga. Sasa mimi nachoka, nachoka muda wote, kafanya hiki, kafanya hiki, amekuwa ni kiburi ajabu. Wewe unavyojua shamba lipi ambalo ameliuza?
Sijajua kwa hapo ni lile shamba kubwa au hili dogo. Hapo ndo nimeshindwa kuelewa.
Kuna cha kujifunza. Yaani mtu anaenda kuuza shamba hali ya kuwa bado yupo katika dimbwi zito sana la msiba wa mume wake. Yaani hata haeleweki. Sasa mimi sasa hivi naenda huko juu kuchukua biashara zangu. Kwa hiyo kama nitawahi kurudi nitakuja huko huko ili niweze kuzungumza naye. Kama nitachelewa hata kesho nitakuja. Tujue sasa kinachomchanganya ni msiba, vyote tutajua na kazia. Wacha niende nikachukue biashara.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana.
Huyu bwana mkubwa mbona anakoroma mwenzangu? Ana hata pressure. Mimi siamini hata kidogo, mpaka usiku unaingia, lakini bado roho yangu inakuwa nyangamalo, inakaa nyangama. Ame usingizi hauwezi kutoka hapa, haki ya Mungu. Nilale? Hapa nitabaki kama popo. Kukikicha asubuhi tu, naambiwa asubuhi kushakucha, naondoka nyumbani. Naondoka kwa mjomba wangu. Mara nimekula vyakula vieleweki. Minyama sio minyama, sasa nasikia tumbo linaunguruma tu muda wote kama kuna chura. Chura wakina Snura wale wana dance dance kwenye majukwaa. Nasikia utumbo wote una shake shake. Kinyumba chenye kibovu, mara ameingia nyoka humu, mara msimba tulipotokea. We, nitatoka mibio. We, oya, Chendu. Chendu. Oi. Odio. Kuna mtu anagonga odi huko. Ah, mwanangu unakoroma.
Kweli mtu anagonga ushaanza mawenge yako kama kawaida yako.
Jamani, mimi siaminiki katika hii dunia. Mawenge gani sasa? Odi nasikia huko, mimi niko macho mwenzako sipati usingizi, sijalala. Nasikia odi nasema namuamsha mwenye nyumba yake, sasa mimi nikafungua yuko. Haya mimi najulikana. Ndio, umesikia babangu?
Kweli, ngoja nikamsikilize sijui nani.
Yaani hata usingizi unitoke kia Mungu. Roho yangu inaenda mbio mimi. Hata siamini kwa sababu tangu nafika huku sioni nyumba nyingine yoyote. Nyumba ndo hii tu, tumetoka mipoli kwa mipoli. Msako anakoroma tu aka hana hata shida. We, nani?
Kuna jamaa hapo wanaelekea kwenye mji wao hapo mbele, maana kuna nyumba nyingine imejengwa mbele hapo. Kwa hiyo walikuwa wanatoka shambani wanapita hapo wananisalimia.
Wanatoka wapi?
Wanatoka shambani, kwa hiyo wanaelekea kwenye mji wao. Kwa hiyo wana kawaida ya kupita hapo na kunisalimia ndo wanaenda kwao huko.
Jamani nyie, umetoka shambani? Shambani hiyo hivi hivi usiku. Aya, saa 6 usiku sasa umetoka shambani? Acha mambo yako ya masiala bwana. Shamba gani saa hizi usiku huu? Wametoka kulima, wametoka kufanya kitu gani?
Sikiliza nikwambie. Nimekuambia kuna shikaji wanaelekea hivi kwao, ndio wameona hapo waje kunigongea. Sawa, wameelekea kwao. Kesho nitaenda kuonyesha huo mji wenyewe ulipo. Sasa hivi ni usiku, mpumzika. Kwanza muda mrefu unaotumia hapo umekaa tu, hebu niambie.
Usingizi hauji. Haki ya Mungu usingizi hauji Chendu. Roho inaenda juu unavyokuambia kana kula tambi. Haki ya Mungu muda wote roho inakaa hivi tu. Roho juu.
Hem, tulale.
Hii odi nyingine.
Usijui nani naye.
Sasa ukisema sijui nani mimi nitajuaje wakati mimi huku mgeni? Inawezekana labda huyu sasa ndo kaja kuvuna. Kuna wakulima na wavunaji. Huyu sasa kaja kuvuna babangu.
Ngoja kama.
Saa 6 watu wanatoka shamba. Kweli? Haya, odi nyingine nisikilize sasa. Nani huyo? Na niko makini lazima nisikilize nijue nani.
Mambo mpenzi wangu.
Safi. Mbona leo nimekuja kule tunapokutana na haujatokea vipi?
Nilikuwa mbali kidogo. Halafu leo mbona umewahi kutoka?
Sauti ya demu.
Nilikuja na mgeni kule. Nia na dhumuni nikutambulishe na pia niweze kukufahamisha kwamba leo kutakuwa na mgeni ili usiweze kutokea huku. Lakini nimekuja pale haukutokea, ili nibidi niondoke.
Kumbe ana demu bwana. Basi inawezekana huko mbele kuna mji mwingine.
Alafu mpenzi wangu, nahisi baridi. Nimekuja kwako ili unipe joto.
Jamani, wenzangu atajifaidi, atapetiwa petiwa. Eti nasikia baridi.
Nadhani kama nilivyokuambia kwamba tuna mgeni. Unadhani itawezekana vipi?
Bila wewe siwezi. Wewe mwenyewe unatambua jinsi gani nakupenda mpenzi wangu. Na baridi ya leo kweli nitasalimika. Nakupenda mpenzi wangu, naomba unielewe basi.
Sijui atakubali rafiki yangu Chendu, mchezo wetu wa zamani ule ya kupiga mtungo mademu. Tunaingia ndani, alafu tunazima taa, mmoja anaingia, mwingine anafuata, mwingine anaingia, mwingine anafuata. Wengine wanakaa chini ya kitanda, wengine wanajificha kwenye pembezoni humu. Si atakubali.
Nafahamu hilo. Ila unadhani tutafanyaje ikiwa tuna mgeni?
Mpenzi wangu, na imani mgeni ni muelewa. Siku na vyumba viwili, hii hata chengine mimi naye tulale pamoja mpenzi wangu, na kuomba.
Mimi nakubali, nitatoka. Wewe mkubalie.
Sawa. Ngoja nikaongea naye.
Sawa.
Naomba unisubiri.
Sawa.
Sasa ndugu yangu,
Hakuna cha sasa ndugu yangu. Usitake kubabaisha babaisha maneno. Kila kitu nimekisikia mwenyewe kwa masikio yangu mawili. Nimesikia kwamba shemeji anaongea hapo tena sauti nyororo kabisa. Kwanza nikupe hongera. Haki ya Mungu umechagua mwanamke mzuri japokuwa sijamuona uso, lakini sauti yake tu peke yake yenyewe mpaka inamtoa nyoka pangoni. Mimi mwenyewe nishapagawa, lakini nasema kwa sababu shemeji ya nini kuleta tamaa. Hao hongera rafiki yangu, kadem kazuri. Kadem kazuri. Na usihofu kwenda kuniandalia chumba kwa upande mwingine. Kama kuna chumba kingine niandalie nilale, wewe jifie dede.
Kaa na mchumba wako, anajisikia baridi, anatetemeka umande, kipupwe.
Kwa niende tu nikakuandalia.
Kaniandalia kama chumba kingine kipo. Kwa nini ukose kupata raha na shemeji? Pateni raha.
Wewe kupende hapo sasa hivi wangu.
Mjinga kweli, mmoja anafikiria kwamba labda pengine nimemkubalia kirahisi, mmoja kumbe nataka nipige deo. Akilipa chumba kingine, milango yenyewe yote ya makuti. Napekenyua makuti. Naangalia show yote. Alafu ndo mtu wa kwanza kupiga chabo kwenye kiza, alafu nimewasha tochi. Ndo mie sasa. Na leo nitampiga chabo, siwezi kukubali kulala bila kushuhudia mimi sauti hiyo nzuri. Haya nataka nijue, je, anapiga mijudo ya aina gani? Anahangaikaje akikaa katika uwanja wa Taifa?
Sawa, sikia sasa hivi. Tayari kulisha kuandalia, tuende kupumzika.
Ni sawa, lakini uzuri nataka nimuone shemeji kwanza, mwambie apite huku, nimuone shemeji yangu, alafu nakwenda kulala huko uliponiandalia. Shida kitu gani Chendu? Unajua mimi tangu nikuone wewe muda ule sijaona sura ya mtu mwingine zaidi ya kuona vibwengo na yoyuka tu. Sasa huyo nataka nimuone ili niweze kuamini kwamba tuko watatu. Unajua mimi mpaka sasa hivi mwenzako hata sielewi, naogopa huku. Ningekuwa nalo ngumu. Sasa ningeondoka mwenyewe, ningepita polini, ningeondoka ningefika kwa mjomba. Bora kule kwa mjomba kuna hata nyumba za umeme kidogo, nyumba za udongo za umeme. Huku nyumba ni moja, hakuna umeme, hakuna kitu gani. Unaishije huku wewe?
Sikiza nikwambie, sasa hivi ni muda umeenda sana, usiku sana. Kwa ni vyema ukapumzika, alafu asubuhi utamuona jinsi analala hapa hapa.
Na Mwajuma Kwato ulikuwa unamletaga mchana? Nyumbani ulikuwa unamleta mchana Mwajuma Kwato? Sikia bwana, wewe mlete nimuone. Kama umechagua kifundo, labda kifundo ya hia. Kifundo ya hia. Kifundo cha mua. Labda sura imekataa, sauti ndo nzuri. Lete nimuone ndugu yangu, nikupe sifa umechagua vizuri au umefeli.
Kwa nataka umuone.
Ndio hivyo nimuone ili niende nikapumzike, aseme shemeji yangu nimekuona kweli. Kama chuchu konzi au ndala. Tuone.
Basi sawa, hamna shida.
Haya bwana. Jamani, wanawake wana huruma.
Tayari nimeshaongea naye. Amenielewa, amekubali kulala kwenye kile chumba kingine. Na pia anahitaji kwamba kukufahamu. Kwa naona itakuwa ni vyema kwamba uingie tu ndani kabisa.
Sawa mpenzi wangu, kwa hilo halina shida, usiwe na hofu.
Sawa, twende.
Mtu ana sura kama kurega. Alafu naye kapenda jamani, za kubaridi. Oh, baridi sana la. La ya nini?
Salama mtoto cheupe, mambo vipi?
Poa.
Sasa vipi kuhusiana na jibu langu? Unajua mpaka saizi sikuelewi, unajua cheupe dawa, unaelewa?
Hivi MC, unadhani kijiji chote cha kifahamu kama unatoka na Maina? Alafu unajua Afrika kama mimi nina mpenzi wangu anaitwa Chagama. MC, nakuomba tuheshimiane. Ukikutana na mimi nione kama kituo cha polisi. Tena unikome.
Topoza.
Amtoa msukure mwana amefumwa na tungure jamaa. Binadamu wa leo wana mbaya roho, hajabaka huyo.
Vipi ndugu yangu, mbona umetoka asubuhi asubuhi na kutafuta ndani huko sikuoni? Umesimama nje huko mchago vipi?
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja, ushaelewa eh? Naomba begi langu niondoke. Dhamira ya kulala hapa kwako imeshatimia, nimelala usiku kucha, mauzauza nimeyaona, alafu mwisho wa siku kumbe wewe sio mwanangu wala nini wewe. Wewe sio Chendu wewe. Nigee begi langu niondoke kwa mjomba wangu. Nimekuja kijijini kwa sababu ya kuona ndugu zangu, sio kukuona wewe kibwengo. Nigee begi langu.
Sasa unavyosema unataka kuondoka, eh? Wewe ni mgeni huko. Hata hivyo pia unaweza ukaondoka sasa hivi usione njia. Mimi ndo mwenyeji wako. Ungesubiri kwanza, shemeji yako anakuandalia chai. Ukishakunywa chai basi mimi nakusindikiza tunaondoka wote.
We, chai hiyo ya nyoko.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani?
Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue,